Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Chado, na mmoja kati ya sio Chado, naweza nikasema Shadow. Mimi napendelea kumuita kivuli bwana. Na yeye ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye siku ya mwisho ya kumsindikiza ndugu yetu kipenzi Charming Charles, na tunataka kufahamu kwa upande wa Shadow amemfahamu vipi Charming Charles mpaka leo, na kwa kupitia hii anawaambiaje makomedian wenzie pamoja na matiktoka wengi ambao siku hii ya leo tulitegemea kuwaona lakini hatukuwaona. Shadow, habari yako?
Nzuri, kwema?
Kwema, mzima?
Alhamdulillah.
Poleni na msiba.
Asante sana, tumeshapoa.
Unamzungumziaje Charming Charles?
Mimi si mtu ambaye namfahamu sana, lakini nakumbuka siku ya kwanza kumuona ni alikuja kule kwa Clams. Unajua mimi na Clam tunakaa majirani. Kwa hiyo alikuja kule na ndio siku ambayo nilimuona. Alikuwa mtu fulani hivi ambaye kama nishai kumuona siku nyingi sana. Unajua mchangamfu na nini. Yeah, kwa hiyo hivyo ndio naweza kumzungumzia kwa sababu hakuwa rafiki yangu sana. Yeah.
Mara ya kwanza kumfahamu ulimfahamu kupitia alipokuja kwa Klamu, ama uliwahi kuona klipu zake kabla yeye kuja kwa Klamu?
Niliwahi kuona clip zake, lakini kufahamiana zaidi ni alivyokuja kwa Clam.
Okay. Tukizungumzia zile klipu ambazo huwa anazifanya marehemu au alizowahi kuzifanya marehemu, ni kipi ambacho sisi binadamu ambao tumebaki duniani, lakini pia sisi watu ambao tunamfuatilia ama tunamjua Charming Charles, kipi ambacho tumejifunza?
Cha kujifunza ni kwamba hakuna mtu mwenye umiliki wa maisha. You know, kwa hiyo kama Charles ameweza amefariki, mimi pia naweza kufariki muda wowote, saa yoyote. Hakuna mtu mwenye umiliki wa maisha. Kwa hiyo ukiwa unaishi unabidi ujue hilo. Si kwamba Charles alikuwa ni dhaifu, no. Alikuwa ni kama sisi tu, lakini leo tumekuja kumpumzisha kwenye nyumba za milele hapa.
Okay. Taarifa rasmi ya msiba wa Charming Charles ulipokea ukiwa wapi?
Nilipokea nilikuwa na Clam. Amepigiwa simu, ilikuwa siku mbili kabla ya leo. Na kinachosikitisha zaidi ni sababu ya kifo chake. Kina hatujui hakuwa na anaumwa, hakuwa anafanyaje. Sasa hiyo pia ndio itufunze basi sisi zaidi. Itufunze sisi zaidi kwamba yani umauti unaweza kukuta muda wowote tu, sio lazima uwe unaumwa. Si ndio? Yeah.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya klipu ambazo marehemu aliwahi kuzifanya zilikuwa zinazungumzia sana kifo. Kuna baadhi ya watu wakawa wanazungumzia vitu vingi kutokana na zile klipu ambazo marehemu aliwahi kuzifanya. Kwa upande wako, maoni yako ni nini kwenye hili? Kuna klipu ambayo alizungumzia kuhusiana na swala la kifo. Kuna klipu ambayo alizungumzia kwamba alienda na mama yake akakuta msiba wa kijana ambaye alitangulia mbele za haki akamwacha mama yake, na mama yake aliomba sana Mungu amjalie asije akatangulia yeye kabla ya mama mtu kufariki. Kwetu sisi vijana, ni kipi ambacho tunakitazama? Wengi walisema kuwa kijana alishaonaga kifo chake muda, na ndio maana alikuwa anatengeneza klipu nyingi ambazo zinazungumzia swala zima la kutangulia mbele za haki.
Ya ukilinganisha na tukio lililotokea unaweza ukasema ni alikuwa anajitabiria, lakini kazi yake hasa yeye ilikuwa ni kujaribu kuikumbusha jamii kwamba kuna kifo, lakini pia kuelimisha jamii kwa sababu hakuwa analipwa na mtu yoyote, si ndio? Alikuwa tu anatoa motivation bure, si ndio? Kwa hiyo kikubwa sana tuheshimu tu mawazo. Kwa sababu leo eti ndo tunagundua kwamba hii kumbe alikuwa anaongea kitu kikubwa hivi kwa sababu amefariki, si ndio? Kwa hiyo tuheshimu wazo, hata kama likiwa dogo, hata kama mtu akiwa anazungumzia, tuheshimu, tutathmini vitu. Tunaweza kuchukua kitu kiudogo lakini kumbe ni kikubwa sana. Unaona sasa kama hizi clip zake ambazo sasa hivi zinasambaa. Hakuwa na mtu ambaye alikuwa anaziposti posti sana mwanzo, lakini leo anaposti sana kwa sababu limetokea hili. Kwa hiyo kila kitu ni kikubwa, ili mradi tu mtu amekicreate vizuri, si ndio?
Kwa kupitia hichi ambacho kimetokea hivi leo, tunaona makomedian naweza nikasema, lakini matiktoka kwa wingi wamejitokeza kutokana na marehemu alikuwa mtu wa kujiweka sehemu tofauti tofauti. Tunakumbuka amefanya kazi na Steve Mweusi, lakini pia amefanya kazi na CLAM VEVO. Nini ambacho ni funzo gani anatoa kwa hawa ndugu zetu ambao wapo, nazungumzia makomedian lakini pia matiktok ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria kwenye siku yake ya mwisho?
Charles ni kama mpambanaji, mimi namchukulia kama mpambanaji kwa sababu ametuonyesha kipaji chake kwenye vitu tofauti tofauti. Na kiukweli tunaweza tukachukulia kawaida, lakini huu ni msiba mkubwa kwa sababu tumepoteza mtu ambaye anaweza kucreate vitu vingi, anaweza kuigiza, anaweza kufanya, si ndio? Tunahitaji watu kama hao kwenye taifa ili tunufaike. Yeah.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zake lakini pia familia ya marehemu kwa ujumla.
Tujaribu kumkumbuka mama yake Charles kwa wakati huu anaopitia, tujaribu kumkumbuka sana kwa sababu sisi tuliohudhuria hapa tumeona hali yake. Tumeumia sana, tumeumizwa na hili.
Asante.
Asante sana.
Poleni na msiba.
Asante.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya memba wa CLAM VEVO na huyu ni mtu ambaye amewahi kufanya kazi na marehemu Charming Charles wakati wa uhai wake. Ikumbukwe Kipara ni moja kati ya watu ambao wako kwenye crew ya Clam, na clip ya mwisho ambayo tuliiona kutoka kwa marehemu Charming Charles ilikuwa kazi ya CLAM VEVO, na tuko na Kipara hapa, tutazungumza naye aliwahi vipi kumfahamu kabla ya kazi, lakini pia pengine ana historia ambayo sisi hatuifahamu kuhusu Charming Charles. Habari yako Kipara?
Salama.
Pole na msiba.
Tushapoa, asante.
Tukimzungumzia Charming Charles, tunamzungumzia nani kwa upande wako?
Cha kwanza tunazungumzia kijana mwenye busara, mwenye heshima, mwenye nidhamu, mpole pia na anayependa kufurahi na watu.
Ulimfahamu vipi marehemu?
Mimi nimemfahamu Charming kabla bado haja, yani kipindi namfahamu mimi ndo anaingia katika tasnia hii ya uigizaji na utangazaji pia. Alikuja pale Lumo Mwanzo, aliletwa Lumo Mwanzo, kuna ofisi ya picha inaitwa Pongwa Studio, aliletwa na Ngomo Media. Ngomo Media alikuwa kama presenter wake, ndo hapo nilipoanza kumfahamu Charming.
Na kipindi ambacho umeanza kumfahamu wakati yupo huko, alikuwa akionyesha kuwa ni mtu wa aina gani labda?
Yani ni mtu ambaye anapenda kucheka na watu, alafu pia ni mtu ambaye aliyekuwa na ndoto za kufika mbali sana, kwa sababu hata juzi kabla hajafa nilikutana naye mara ya mwisho, kuna vitu vingi sana tuliongea na aliongea mengi sana kuhusu ndoto zake. Nikakaa nikamwambia
Jikaze, jikaze.
alikuwa na idea yake, alisema anataka aanze kuvaa kama Muhindi hivi, anakuwa anavaa vitambaa kama mapanjabi hivi. Akaniambia, kaka, hiyo idea unaionaje? Nikamwambia hiyo idea ina kitu. Akakaa, alikuwa katika mipango ya kuanza kushoot hiyo idea.
Pole, jikaze.
Yani ni hivyo yani.
Kitu gani cha mwisho ambacho unakikumbuka ulizungumza na marehemu kabla ya kupata taarifa ya umauti wake?
Mara ya mwisho nilivyozungumza naye, mimi nakaa Tabata, wao wanakaa airport pale, na ndipo walipofariki airport. Mara mwisho tulipanda bajaji yote kwa pamoja, tulikuwa mimi na kuna Aiden na Ajila Kidoti, yule dada yupo kwa Steve pale mwenye Kidoti. Tukapanda wote bajaji tukafika mpaka airport, tukawa tunapiga stories za hapa na pale, tunacheka, tunafurahi. Mimi si
Nini alikwambia? Nini alikwambia? Ni moment ipi ambayo utaendelea kuikumbuka kwa marehemu?
ni upendo wake yani, ni upendo pia, ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye ana akili sana sana sana, na laiti kama Mwenyezi Mungu angemjalia angempa nafasi ya kuwepo hata kidogo tu, na imani angefika mbali sana, kwa sababu ni mtu ana akili sana sana.
Ni kitu gani ambacho kitakufanya uendelee kumkumbuka Charming kwa muda wote ambao uliwahi kukutana naye kabla ya kukutana naye? Mtazamaji, hichi kinachotokea hapa si kuogopa kuzungumza, bali ni kutokana na naweza nikasema Hali ambayo waandishi naweza nikasema wanapitia, lakini pia wale ambao wamefanya kazi na Charming Charles kwa kipindi hichi ambacho tunamuona Charming na tumemfahamu, ndicho hichi ambacho kinatokea sasa hivi. Kipara ameshindwa kuzungumza chochote kutokana na ukaribu ambao alikuwa nao yeye na Charming mpaka hapa anapata taarifa ya umauti wake, na kwa mujibu wa maneno yake kwamba mara ya mwisho kuzungumza na marehemu walikuwa wakitoka location pamoja, alikuwepo yeye pamoja na Hachida na kuna mtu mwingine ambao walikuwa naye ambaye anaitwa Aiden, lakini alikuja kupata taarifa baadaye na alipopata taarifa aliambiwa kuwa marehemu amefariki na amepelekwa hospitali ya Amana, kwa ikabidi waende hospitali ya Amana. Baada ya kufika huko wakakuta mwili wao, wakamkuta ndugu yetu kipenzi Charming Charles tayari ameshatangulia mbele za haki. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, amina.